In school, we used to learn that the pure in heart they shall do what? The pure in heart they shall do what? Bwana Yesu asifiwe. Happy are the pure in heart, for they shall do what? Winnie? Winnie, they shall do? Yeah? Pure in heart. Pure in heart they shall see God. Bwana Yesu asifiwe. The pure in heart. Watu walio na mioyo safi. Atao Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na moyo safi. Moyo safi, huyu ni mtu ametumwa na anaenda na moyo mmoja, ana kununa. Wakati fulani Biblia inasema wakati in the book of Genesis chapter 1 pale, Biblia ina chapter 2 pale, chapter 3 pale, Biblia inasema wakati ulifika Kaini na Abeli wakaenda wakaambiwa waende wakalete mavuno ya shamba, ya kile ambacho kazi wanaofanya. Biblia inasema Kaini akaenda akachukua chochote na akaleta mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Abeli akaenda akachukua manono ya kondoo na ya mbuzi na kile chochote ambacho kilikuwa kizuri na moyo mmoja. We are talking about the pure in heart. Bwana Yesu. Kuna wakati utahisi ya kwamba we moyo ni kama ni mzito, ni kama unaweza ukachukia kila mtu. Bwana Yesu. Maana Yesu asifiwe. Anaweza fikiria, unafikiria waimbaji. Kile no likana, ukalilikana, ukethia maybe ukomanio na ona mwitu asa na waigua ngoo ya itawa. Bwana Yesu. Ama saa ingine ungekuja hapa uije wewe Tito ne kwa kilonda na moyo unakuwa mzito. Bwana Yesu. Moyo unabeba. Na ukaithia uishe uethia satani akuzuizi akuyondo noni mamu monde to konzia sana hizi to kumbe ya moyo. Moyo unakuwa mzito. Na wewe unataka kuwadhi mabailu. Wewe Yesu ndio. Kwa sababu gani? Moyo umebebeshwa mizigo mizito. Kwa hiyo unawadhi moke ndolika, hauna nafasi, umefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mtu alifanya na moyo mmoja, akatengeneza haraka na akaambia baba yake, keti chini ukule na ukunywe na unibariki. Mimi nimekuja mtoto wako Esau. Nataka Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akamwambia nimekuja ili na wewe unibariki. So tukasema kwamba you have to be pure in heart. Unaona there, unakuta kwamba many a time na wala watu wanakuyanga kulisoti na vidonda vya tumbo ama kaboo na hiyo muwasho wa moyo. Many a time ni wale watu wanga unakuta kwamba wangekasirishwa na tuvitu tungine tundoko. Na wewe wa udhato na unendi ya uyuno udhati ya kila mtu wote. Tata Yesu. Mundu tondalia wona alati alati yangai. Sasa Mungu hayatenda, sasa si hii vitu ina mtu anangekasirikia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. So unakuta kwamba katika hiyo hali mtu anaingia, mapepo yanaingia katika ile nafasi. Kwa sababu gani? Hauna moyo safi. We are talking about principles of blessing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kule kuwa na moyo mkunjufu, kuombe na ngoo ntheu. Ngoo ito naendeesya Ngai. Nundu onelota kuwa netiano, pesa hawa ilo kile unapiga magoti uombe. Roho ya Mungu anashuka tu. Kwa sababu gani? Moyo ni msafi. Moyo ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The pure in heart. Na wewe ndiye mundu ukoseiye, nimekuwa hapa na kubililia. Unakuta kwamba fulani alinikosea. Lakini ile imbe hiyo kozi nani kumwekea. Roho Yesu. Leo kuna mtu anaenda anasema, anaenda anakuta kwamba kitu kinatendeka. Jamaa anaenda anachukua kisu, mundu ndimweka na anaenda anaua. Kwa sababu gani? Ako na moyo mzito. Sasa anapomuua anaenda kuozea jela. Hata Yesu anaacha watoto, anaacha familia, anaacha nyumba yake nzuri, anaacha kitanda chake kizuri, anaenda kuozea jela. Kwa sababu gani? Ya kuwa na moyo mbaya. Hata Yesu. Kitu ambacho kusema kwamba ingawaje amenifanyia hivi, Yesu alitusamea makosa ile mengi, hata inaweza nikasamea. Hata Yesu.
Wala tuona kuwekea wanaka Yesu ndo mwene ndamba kuwekea. Maana Yesu anasema tuwasamee maadui zetu, tuwasamee wanaotukosea, ndiye naye Baba yetu aliye mbinguni afanye nini?
Amen.
Tusamee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ila wewe ango ndio ya kuwekea, hata wewe mwenyewe utanisaidia. Kwa sababu gani? Kuna magonjwa hayatakuja kwako. Ona mambo mabaya, lakini kuwa na moyo safi. Wewe samea, samea baba yako, samea ndugu zako, samea hao watu, wasamee wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu Yesu, he blesses his father. He pleases, he may bless or he pleases his father. Anapendeza baba yake. Biblia inaanzia mwana mmoja hata anaweza ile wake, ama mtoto ambaye ni mwenye hekima anamfurahisha baba yake. Lakini ule mjinga,
Mama.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mjinga
Ndio mama.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye hekima anafurahisha baba yake, na ni maandiko, si ni kweli?
Ah.
Mm.
Lakini ule mpumbavu ni chukisho kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja? Ni maandiko. Kwa hivyo yule ambaye ni mwenye hekima, kesi inakuwa unakutaka wewe unaenda leo mweta. Si ni kweli? Atawa Yesu. Kwani unela twasoma ndwe ave mwana webata muno alimu. Hata akianza kusimama anatangaza ando ndema kekatangania. Winnie alikuwa akituambia huko shuleni vile ambavyo walimu principal wanga anasimama anasema bwana, kuna mtoto amekuwa katika shule yao wanga ako ni kama ako form 4, na kwamba alikuwa anatuambia ye upata kila somo A con, yani yeye mitihani yote ye upata A con. Tuko pamoja? Kila mtihani. Huyu sasa ndiye alikuwa anatuambia principal anasimama anasema kwa la memba ama ikuli teka hii mitihani hii tuwe mamba utabwe, lakini anasema naye huyu mrefu anamtaja kwa paredi na akeka niemba ikuli teka hii tutabwe tukenuka matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Anatajwa kwa paredi mzima kwa sababu ni mwenye hekima, yaani ako katika moyo ya huyu mkubwa. Atawa Yesu. Lakini pesa kuangalia ndio wewe aye mutumani wende utinda ikonde sasa huyu hatatajwa kuna tajwa yule son ukasema kwamba he pleases his father. Bwana Yesu asifiwe. A wise son pleases his father. Leo furahisha baba yake. Rawa Yesu. No mandanzia sio yutane ya imako. No asa unakuwa na wakati ungekumbuka wazazi wako. Maana kila mtu ndio ufanikiwe unakuanga na wazazi mara ngapi? Mbili. Kuna wazazi wa kiroho na kuna wazazi wa kimwili. Atawa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo adima ndio yeye lazima utakutengenezea njia. Na wewe njia uketa umande wa trick, una trick. Wewe hata kana kwamba huko ubarikiwe, unabarikiwa tu. Ha? Yule Esau ukakazi, Yakobo ukakazi, nani kama ana wela mgo weta Esau. Kutumia hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ewe sawa yuko sasa ukamugu abe Yesu anondo ndiye atenda. Anakuja amechomeka na jua, amefanya mambo ya kila aina, anakuja anasema baba nimefika. Aya wewe sondo wadimondo ndiye. We Yesu ndiye. Sasa Biblia inasema so he pleases his father. Na huyu mtoto ambaye ni mwenye hekima also pleases the kings. Bwana Yesu asifiwe. In the book of First Samuel chapter 17, the book of First Samuel, na tunataka kuona principle kidogo za baraka. First Samuel chapter 17, mstari wake ni wa 55. First Samuel 17 chapter 50. First Samuel 17:55.
Mstari wa 55.
Inasemaje?
Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri.
Alipotoka Kumwendea yule Mfilisti ambaye alikuwa anaogopewa na kila mtu, akatendekaje?
Alimwambia Abneri, jemedari wa jeshi, "Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?"
Tena Abneri anaulizwa huyu kijana ni wa nani?
Abneri akamjibu, "E mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema."
Alafu
Basi mfalme akasema, "Uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani?"
Akasemaje?
Hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa cha yule.